إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، رحمة الأمة، هادي الأمة، أمين الأمة، قدوة الأمة، الذي قال الله فيه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين، وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول ربكم ومولاكم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu binafsi katika kujirekebisha na kurudi katika mstari anaoridhia Mola wetu Jalla Subhana na kufurahia kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kujirekebisha ambapo ni kusema ni ucha Mungu ndiyo faraja na utatuzi wa maisha yetu. Watu wa sheria wakasema arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi katika mstari ndiyo jambo bora. Allah tuongoze na aturekebishe. Anwani ya khutba yetu ya leo, nini twajifunza katika maisha ya Rasulullah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa hawamtaki? Ni aina gani ya masomo unatoka nayo baada ya kuyasoma, kuyauliza, kuyasikiliza maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haithu kana yuamilu a'daa, pale alipokuwa akiamiliana na akiishi na maadui zake. Qur'ani ilipokuwa ikiwaelekeza watu vipi waishi, namna gani waamiliane, ilifika wakati Qur'ani ikawauliza wanadamu, ikawauliza Waislamu, baada ya kuwa kitabu cha Qur'ani tumepewa miongozo ndani ya Qur'ani ipo, fafanuzi na dondoo kadhaa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja, lakini tunaishi maisha ya aina yetu tunayoyataka. Qur'ani ilituuliza, fa aina tadhhabun, wapi mwaenda? Qur'ani yataka muishi hivi, nyinyi mbona mnaishi kwingine? Wapi mwaenda? Alqur'anu fi wadin wa antum fi wadin akhar. Qur'ani ipo ulimwengu mwingine, jangwa lingine, nanyi mupo kwingine. Fa aina tadhhabun, wa Uko wapi? Wapi Maida? 21 Surati Al-Ahzab iwe ndio map ya safari yetu hii ya khutba ya leo. Nini twajifunza katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasiomtaka maadui zake? Sasa ramani ya safari yetu iwe aya 21 Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wallahi, kwa hakika pameshapatikana, pamethibitika kwenu maashara al-umma, fi rasulillah, ay fi hayati rasulillah, ndani ya mfumo mzima wa maisha ya huyu mjumbe wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini kilichopatikana? Uswatun hasana, kiigwa, kiigwa, kiigizo kwa lugha zetu za leo, role model wenu aliye bora. Nani unamwiga katika maisha yako? Kwa bahati nina maudhui hii wiki ijayo mahala katika mihadhara ya kukaribisha Ramadhani, tutazungumzia jambo hili. Ishi maisha yako, usiigize maisha. Tulipoiga maisha ya watu fulani kisiasa, tukayaleta kwetu, tukaharibikiwa. Tulipoiga maisha ya watu fulani kijamii, tofauti na mifumo yetu wa Tanzania ya kijamii, tukaharibikiwa. Tulipoamua kuigiza maisha, mtu anaishi maisha siyo yake, kipato chake mwezi 300,000, 400,000, 500,000, anakwenda kupanga nyumba ya 200,000 kwa mwezi. Haya ni maigizo, tukafeli. Na katika mifumo ya dini kama jamii ya Kiislamu, Allah Rabbul Izzati wal Jalali aliona hayupo anayetosha kuwa role model wetu, kuwa ndiyo kiigwa chetu katika maisha yetu. Aliyemuona atosha ni Rasulullah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamteua, akamtoa, akatukabidhi Waislamu, kiongozi wenu ni huyo, mfuateni, muigeni, mtafanikiwa. Alipokuwa akihamasisha Sheikh Suleiman mwanzoni, alikuwa amewagusa katika vita vya Uhud rumatu, wale majemedali 50 waliowekwa katika kilele cha mlima katika vita vya Uhud. Mwongozo aliutoa Bwana Mtume, musitoke.